Wewe bado mdogo sana, hujafikia hatua ya kunidai. Karibu tena Wasafi. Ni maneno fulani ya Diamond Platnumz ambayo aliweza kuyazungumza baada ya kuwa anafanya mahojiano kuhusu sakata la Harmonize ambalo mpaka sasa Harmonize anadai kwamba anamdai Diamond Platnumz kuhusu Zoom Production au kuhusu vifaa vyake ambavyo vinatumika katika Wasafi Media. Tufahamu kwamba Harmonize naye pia aliweza kuzungumza katika kituo cha habari au kituo cha mojawapo cha media ambacho alizungumza kwamba mpaka sasa kuna baadhi ya vitu hapendi kuviweka wazi, lakini imebidi aweke wazi kwamba Diamond Platnumz anamdai baadhi ya vitu, lakini cha ajabu yeye alipokuwa anatoka Wasafi, Diamond Platnumz aliweza kung'ang'ania hivyo vitu na kudai kwamba lakini Harmonize yeye anamdai kwamba hakuving'ang'ania kwa sababu aliona kwamba ni vitu ambavyo vinaweza kuleta ugomvi zaidi. Aliweza kuzungumza kwamba Zoom Production ni ya kwake pamoja na baadhi ya vifaa ambavyo vipo katika Wasafi Media vingi ambavyo vinatumika ni vya kwake, ni kwa sababu ambavyo alitaka kufungua redio ya Tandahimba au redio ya Mtwara, lakini kwa sababu alikuwa hajafikisha vigezo ambavyo alidai, hivyo iliweza kupelekea kipindi ambacho Diamond Platnumz anafungua kituo cha Wasafi ilibidi amkabidhi, na baada ya kumkabidhi baadhi ya vifaa ambavyo vilikuwepo au ambavyo alikuwa navyo, mpaka sasa hajawahi kukabidhiwa au hajawahi kurudishiwa au hajawahi kupewa senti hata moja. Lakini maneno ambayo iliweza kupelekea Diamond Platnumz aweze kumwambia kumjibu huku akidai kwamba umri au hatua ambayo aliyopo yupo sasa hivi hawezi kumdai. Kwa hiyo ni maneno fulani ambayo ameamua kutengeneza kiki au attention ili watu waweze kumsikiliza. Ni maneno fulani Diamond ambayo ameweza kuyajibu kwa mkato, lakini hakutaka kuelezea zaidi. Kwa hiyo amedai kwamba kwa sababu Harmonize kwa sasa anatafuta attention, anamkaribisha kurudi Wasafi ili mambo yake yaendelee kuwa mazuri, kwa sababu kwa sasa haimbi bali anatengeneza attention ili watu waweze kumsikiliza. Kwa hiyo wewe unaweza kutazama kwamba Diamond Platnumz ameweza kuzungumza ukweli au amezungumza uongo. Wewe unaweza kuweka comment, lakini hiyo ndio habari ambayo imeweza kuzungumza, na tujue kwamba kwa sasa kuna sakata kati ya Paula pamoja na Rayvanny pamoja Harmonize na Kajala. Kwa hiyo huenda hayo matukio ambayo yanatokea ndio yanaweza kusababisha kuleta mambo mengine ambayo yapo chini ya kapeti, hatuwezi kuyafahamu au tuyafahamu, lakini tutakuja kuyafahamu kwa sababu inaonyesha kwamba Diamond Platnumz wana ubifu zaidi na Harmonize, na inasemekana kwamba Harmonize hakutaka kutoka Wasafi, labda tu Diamond Platnumz yeye ndiye aliweza kusababisha kuweza kutoka Wasafi, kwa sababu kipindi ambacho ameenda kufanya show Iringa, wakati anafanya show Iringa, Diamond Platnumz aliweza kuzungumza kwamba nasikia Jeshi ametoka. Kwa hiyo hali hiyo iliweza kupelekea mpaka Harmonize kujisikia vibaya. Kwa hiyo ndio sababu mojawapo ambayo iliweza kusababisha Harmonize kuweza kutoka Wasafi. Na ikumbuke kwamba anavyodai Harmonize kwamba ikumbuke kwamba alivyotaka kutoka Wasafi, Diamond Platnumz alihitaji pesa. Kwa hiyo aliweza kumlipa hizo pesa na mpaka akatoka Wasafi, lakini kulikuwa kuna beef ambayo inaendelea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa sasa ndio vimekuwa gumzo zaidi. Diamond Platnumz naye ameweza kukanusha ya kwamba Harmonize mpaka alipo kwa sasa hawezi kumdai Diamond kwa sababu ni Diamond anaamini kwamba ameshapiga hatua kubwa kuliko Harmonize. Kwa hiyo wewe ni shabiki wa timu gani? Unaweza kuweka comment au unaweza kuweka maoni yako kwa kile unachokiona kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Na tukumbuke kwamba Harmonize ni mtu ambaye hapendi kuongea, lakini anapoongea anazungumza ukweli kwa jinsi ambavyo tunanukuu maneno yake ambavyo anazungumza katika mitandao ya kijamii. Na pia kuhusu hiyo issue ya Paula, imeonekana kwamba Diamond Platnumz hajafurahishwa na kile alichokifanya Harmonize baada ya kumshtaki Rayvanny au baada ya kuonekana katika kituo cha polisi, kuonekana kwamba yeye ndiye anafuatilia kila kitu pasipo Kajala. Kwa hiyo hayo ndio vitu ambavyo Diamond Platnumz imeonyesha kwamba amekasirishwa na kile ambacho Harmonize na anakifanya. Na tukirudi katika upande wa pili, una Salama SK ameshamtukana Harmonize na kudai yeye ni panya kwa jinsi ambavyo anajipendekeza au anatazama, anajipendekeza kwa upande mwingine baada ya kuona mambo ya polisi yamegoma. Kwa hiyo imebidi aende kwenye media aweze kujipendekeza zaidi ili aweze kuonekana kwamba ni mtu ambaye hana amani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa sasa vina trend zaidi na ndio maana nimeweza kusogezea, lakini Diamond Platnumz ameweza kukanusha kwamba anamkaribisha Wasafi Harmonize kwa sababu hatua ambayo yupo sasa hivi anatengeneza attention pasipo kufanya kazi. Kwa hiyo wewe unaonaje, Diamond Platnumz yupo sahihi au Harmonize yupo sahihi? Unaweza kuweka comment yako hapo chini ili mambo mengine yaweze kufuata, lakini Hiyo ndio habari ambayo sasa ina trend zaidi au imekuwa gumzo zaidi baada ya Diamond Platinumz kuweza kumjibu Harmonize na kudai kwamba anakaribishwa Wasafi. Kwa hiyo hiyo ndio habari kwa sasa ambayo imekuwa gumzo online. Asante, lakini tafadhali jiunge na chaneli yetu ya Daima Kiganjani uweze kupata habari mbalimbali kupitia hapa hapa. Asante.